Wakati mabingwa watetezi Young Africans wakirejea jana alfajiri kutokea nchini Algeria, kocha wao Miguel Gamondi amesitisha kutoa mapumziko kwa wachezaji wake na huku akifichua siri ya kupoteza mchezo huo dhidi ya CR Belouizdad, ambao amesema sababu kubwa ni wachezaji wake kucheza kwa kujisahau. Yanga ilipoteza mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika mbele ya CR Belouizdad ya nchini Algeria kwa mabao 3-0, na sasa watakutana na mabingwa watetezi wa kombe hilo Al Ahly ya kule nchini Misri, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa ifikapo Desemba 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na vyombo vya habari, kocha Miguel Gamondi alifunguka na kusema kuwa makosa madogo ambayo waliyafanya kwa kushindwa kuzingatia nidhamu ya mchezo ndiyo ambayo yalizalisha matokeo hayo mabaya kwa upande wao. Gamondi alisema kuwa wamepoteza mchezo wa kwanza, lakini hawajapoteza malengo yao kwenye mashindano na wanarudi kambini haraka kujiandaa na mechi inayofuata. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Master Miguel Gamondi: tulifanya makosa makubwa matatu, nadhani ndiyo hayo ambayo yamewapa ushindi wenzetu. Ni makosa hayo kushindwa kucheza kwa nidhamu ya mchezo, hayo ndiyo matokeo ya soka. Wakati mwingine unaweza kucheza vizuri, lakini matokeo akapata mpinzani. Hatuna muda wa kupoteza, tunarudi kujiandaa na mchezo ujao. Tutakwenda kukutana na timu nyingine bora. Hatuna budi kusahau yote ya mchezo huu, kwani ile ni mechi nyingine dhidi ya timu nyingine. Tunarudi moja kwa moja kambini kuanza maandalizi. Hakutakuwa na muda wa kupumzika. Tumezungumza na wachezaji, tutarudi eneo la mazoezi kujipanga ili makosa haya yasijirudie. Aidha, kile kinachozungumzwa na watu wengi kuwa kukosekana kwa golikipa nambari 1 wa kikosi hicho Djigui Diarra ilikuwa ni sehemu kubwa ya kile ambacho Yanga waliweza kukipata kwenye mchezo ule. Kocha Miguel Gamondi alifunguka na kusema kuwa Diarra kukosekana uwanjani ni kutokana na maumivu ambayo aliweza kuyapata tangu alipocheza mechi dhidi ya Simba. Hata hivyo, Gamondi alielezea kuwa kuna uwezekano kipa huyo akarudi tena katika mchezo ujao, lakini madaktari wataendelea kuangalia maendeleo yake. Kumbuka kwamba kwenye mchezo huo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Young Africans, golikipa aliyekuwa nambari 1 katika kikosi hicho alikuwa ni Metacha Mnata, na huku kwenye mbao ndefu alikuwa amekaa Abu Twalibu Msheri. Bwana, hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo ni kuombe tu usiache kusubscribe.